Hali gani na ujambo mtazamaji wa Dira ya Kitaa kutokea hapa nchini London. Naitwa Pengo Makeke na leo hii nakwenda kufanya interview exclusive na Kinjekitile Ngwale. Wengi tumekuwa tukimfahamu kwenye vitabu mbalimbali, movie, tamthilia na riwaya, na leo hii nakwenda kuongea naye moja kwa moja live. Kinjekitile ni nani na vita ya Majimaji ilikuwa mwaka gani? Ungana nami moja kwa moja, tuungane hapa kupitia Dira ya Kitaa. Kinjekitile Ngwale ni nani? Moja kwa moja nimekwisha fika hapa kwa Kinjekitile Ngwale aka Kinjeki.
Maji! Wewe Mjerumani.
Mtazamaji, mambo ni mazito hapa kweli, nimefika. Kama nilivyoweza kuambia hapo awali, na hapa tutakwenda kwanza mazungumzo yetu moja kwa moja ili tuweze kujua ilikuwaje kwaje kwenye ile vita ya Majimaji na Kinjekitile ilikuwaje kwaje mpaka akaitwa Kinjekitile Ngwale. Tukianza moja kwa moja, kwa nini Kinjekitile Ngwale?
Maji!
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Pengo Makeke.
Maji!
Safi kijana wangu, safi.
Utaniua.
Hapana, hiyo ni nguvu ya maji. Na kipindi napigana na Wajerumani, hiyo ndio ilikuwa silaha yetu ya kwanza kabisa katika silaha zote unazozijua wewe Bwana Makeke.
Na inasemekana ya kwamba kwenye ile vita kuna nyoka ambaye alikulaghai na kwa nini nyoka alikulaghai?
Maji!
Yule nyoka ndio ulikuwa mzimu mkubwa na ndio ilikuwa siri ya sisi kuweza kupata hiyo nguvu ya kutumia maji kuepusha zile silaha ama risasi za Wajerumani.
Na ningependa kufahamu au wanaotazama hivi sasa wangependa kufahamu nyoka yule alikuwa ni nyoka aina gani? Alikuwa ni chatu, alikuwa ni swila, alikuwa ni kobra au nyoka wa aina gani?
Maji!
Yule alikuwa ni kobra, yani swila, na yule alikuwa amechanganya makabila, alikuwa Mdengereko lakini pia alikuwa Mgindo, na kidogo waliweza kumfanya apate vinasaba mbalimbali kutoka kwa Wajerumani. Kwa hiyo alikuwa ni makabila mawili pamoja na nchi ya Kijerumani. Kwa hiyo yule nyoka alivyoniingia mimi ndotoni akaniambia, Kinjekitile Ngwale, jaribu kutumia nguvu ya maji kuzuia risasi, kwa sababu zile risasi zitayeyuka kwa nguvu ya yale maji. Na sisi tulitumia yale maji na kwa kiasi kikubwa tulipata ushindi mbele ya Wajerumani wabaya sana wale.
Na inavyosemekana idadi gani ya dawa ambayo uliweka kwenye maji yako ili Mjerumani akipiga risasi watu wasiweze kupata risasi hiyo?
Maji! Maji!
Umesema kiasi ya dawa?
Ni dawa kiasi gani ambayo uliweka kwenye maji ili watu wakipigwa, walipokuwa wakisema maji maji, walikuwa hawawezi kupigwa risasi?
Na kipindi tunapigana na Wajerumani hatukutumia dawa nyingi, ilikuwa ni kachupa kadogo sana tuliweza kuweka mtoni, mto mzima uliweza kuenea ile dawa, na tuliitumia kuwashambulia wale Wajerumani, na wenyewe walikimbia, walikipata cha moto. Dawa kidogo tu, suna, tuliwamaliza.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba maji haya ambayo yanaendelea hapa ndo maji ambayo yalikuwa yanatumika kipindi cha nyuma?
Haya ni maji ambayo niliyaweka, kipo kisima, nadhani nitakutembeza ukione. Ni maji kidogo kama lita 20 ambayo hadi leo yapo, tukitoa yanabaki, tukitoa yanabaki. Kwa hiyo maji yale yana tabia ya kujizalisha yenyewe, hamna chemchemi, lakini yale maji yanajizalisha. Ujue yalivyokuwa na nguvu, na bado yapo mpaka leo.
Na mtazamaji, maji haya tungependa kufahamu kama watu ambao tunatazama kama watazamaji, lakini mimi kama mwakilishi wenu niko hapa, ningependa kufahamu pia maji haya yalikuwa ni maji ya baharini, ziwani au ni wapi?
Maji!
Hayo maji kama unaona yanapokuchapa, ndio vile ambavyo risasi zilikuwa zinazuiwa na haya maji.
Na huyu ni nani?
Huyu unayemuona hapa ni mdogo wangu wa mwisho, yeye ana miaka 300 mpaka sasa hivi.
Ana miaka 300
Kazaliwa kabla yangu, lakini ni mdogo wangu.
na kazi yake ni kumwaga maji tu hivi.
Yeye ndio kazi ya ndio alichokuwa anakifanya.
Maji!
Na yeye ndio alikuwa wa kwanza kushambulia risasi za wale Wajerumani.
Na naona pia watazamaji wanaona kama mdogo anajisikia raha kumwaga mwaga maji ovyo ovyo, anafikiri sisi hatuwezi tukamwagia maji. Unamwaga maji kiasi hicho eh? Na wewe Kinjekitile unaleta mambo ya ajabu ajabu eh? Mtakuja kutuua na maji yenu. Mtazamaji, huyu ndo aliyedanganya watu kwamba ukipigwa risasi useme maji. Wameniogesha hapa takriban maji bahari 4 umenimwagia. Alamsek.
Ya maji haya.